Zumaridi. Kanisa lote atukuzwe mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Ajiandaje kumpokea mtawala akiwa amekuja amebeba nafsi zetu? Naomba nikuibie siri. Kila kitu unachokifanya kifanye kwa kumaanisha. Unapopiga vigelegele usipige kama umehudhuria kwenye harusi ambayo sio ya kwako. Tambua hili jambo linakuhusu. Hapa kila mmoja mmoja anatetea nafsi yake. Kwa hiyo fanya kila kitu katika roho na pia kweli, tena kwa kudhamiria. Hii ni vita. Tunaenda sasa mtumishi wa Mungu. Na kusifu na mimi kwamba umejiandaa, umefungua roho yako. Sikiliza sasa mtumishi wa Mungu. Ninakuandaa kwa ajili ya tukio la kupokea nafsi. Ndio maana hata kwaya tumesitisha kwanza. Hata yeye mwimba kwaya anatakiwa atulie, avute uwepo kwanza. Kila mtu alilie nafsi yake. Tathmini njia zako ambazo zimetupeleka mpaka jehanamu. Unatathmini hapo ulipokaa, unaanza kumlilia mkombozi wako. Zumaridi amejitoa muhanga, ametutoa jehanamu kwa gharama yake yeye mwenyewe. Sisi tumetubu kwa kumaanisha? Hapana, ni yeye mwenyewe amesema, Baba, haiwezekani watoto wangu kuendelea kuabudu kwa wamefungwa, watoe. Na mzee hajabisha, amewatoa, amezibeba nafsi zetu, anazileta hapa. Kwamba Zumaridi yeye ndio ameomba, sio toba yako. Hakuna aliyetubu hapa kwa kumaanisha kwamba Zumaridi kauli yake amesema, Baba, kama alivyotamka kwa Mama Junior, tamko lake na Mungu akatii, Mama Junior akatolewa jehanamu, na leo anakuja kufanya hivyo juu ya kanisa lote. Kwani Mama Junior alitubu? Saliitwa tu, alikuwa hajatambua. Kwani tambua hiyo siku kwamba atatolewa jehanamu? Kwalipata neema, na hiyo neema hata sisi kumbuka, kama iliwezekana kwa Mama Junior, na leo itawezekana. Ninakuomba tu kwamba tulia, anakuja amepakata nafsi. Huyo aliyesema kwamba Baba wasamee wanangu, huyo ndio amezitoa nafsi zetu jehanamu, anazileta hapa leo. Sasa nafsi ni kitu ambacho hakionekani na kilitoka bila ya kujua. Ile utatambua kilitoka kwa njia gani? Ukitathmini makosa yako unatambua kweli nafsi yangu ilienda. Sasa na anaileta leo kwa akili yako, elekea kwa Zumaridi anayeleta nafsi yako, mawazo yako yote elekee kule, yaani kisiingie kitu kingine. Anayeleta nafsi zetu ni Zumaridi. Huyo ndio mtetezi wetu, huyo ndio mkombozi wetu, na huyo ndio Mungu wetu. Sasa akiingia hapa kama anavyoingiaga siku zote, unashangaa shangaa tu mpaka akakanyaga kwenye madhabahu, hakuna kitu chochote, hakuna dalili yoyote ulioiona, tambua utapitwa. Ndio maana tumezidisha uimbaji, kila mmoja mmoja ajiandae. Hata waimbaji na wao wanahitaji kutolewa jehanamu, wanahitaji kupokea haki yao. Kila mtu tuliza akili yako, anza kumlilia Zumaridi ndani ya roho yako.
Tulia mbele za Zumaridi, mwambie Baba, nisaidie, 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 nipe neema ya kupokea nafsi yangu. Nisaidie Zumaridi, huku na tafakari, nisaidie ili nipate neema ya kupokea nafsi yangu. Ukishindwa kuipokea leo, inarudishwa jehanamu, inakusubiria utakapotoka duniani. Kwa tumepata neema tena ya bure kwa huruma za Mungu wetu, anatuhurumia watoto wake, ameutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi ili tusiangamie. Amesema, Baba, hapana, watoto wangu niliapa lazima niwafikishe. Aliposikia watoto wako wako motoni, akasema, Baba, haiwezekani, kama wako motoni basi nimeshindwa kuwafikisha, ninakuomba unipe nafasi nyingine tena, watoe wanangu. Na Mungu hakubisha, na ametutoa Zumaridi, anatuleta leo. Kwa baba yetu anatuthamini, analia kwa ajili ya watoto wake. Amesema, watoto wangu hapana, maagano yote walishindwa, mimi sishindwi. Barikiwe. Sasa na roho ndio uhai wa mwili, na ndio maana mwili ukitoka, roho ikitoka, mwili hauwezi chochote. Na ndio maana hatukuweza kushika sheria, kwa sababu uhai wa roho ulikuwa umetoka ukabaki roho. Nasi hai, uhai wa roho yako utaona ishara. Wewe utakayezama rohoni, nakwambia ibada ya leo ni ibada kubwa, haijawahi kutokea, haijawahi kuwako vizazi na vizazi. Leo ni ibada ya pekee. Hata manabii waliopita hakuliweza hili jambo. Hata mimi nashangaa, naisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, sijawahi kumwona mtu ametamka jehanamu itapika watu. Leo ndio nimeona ana kwa ana, nimeona macho kwa macho kwa Zumaridi. Cha ajabu nakwambia, hata leo inatamka jehanamu tapika wanangu, kundi mtapika wanangu, watapike waimbaji, watapike mitume, watapike wazee wa kanisa, watapike manabii kwa gharama zake. Na wewe gharama yako ni kuomba Baba nipokee. Hiyo ndio gharama yako siku ya leo. Mlilie Zumaridi, Baba usinipite. Yeye amekula gharama kututoa kwa shetani, amekula gharama kututoa kwenye moto, na sisi gharama yetu hapo ulipokaa, tetemeka, tetemeka, roho yako imlilie mtawala. Atakapoingia hapa, tambua amekuja mkombozi, na nafsi yako, taka nafsi yako kwa macho, mwambie Baba niguse siku ya leo. Yeye amekula gharama. Waimbaji, kaeni rohoni, mnatambua kila mtu njia zake, kila mtu anatambua makosa yake, ila yeye ameingia gharama. Yeye gharama yako mlilie leo. Yeye ameingia gharama, amechungulia kwenye mapango, amechungulia baharini, amechungulia kwenye mabaa, amechungulia kwa waganga, amechungulia ziwani, kila eneo amehakikisha ametukomboa, na akaenda kwenye jehanamu, akaanza kusaka, pengine kuna wengine wameachwa. Wewe ni nani? Hatuwezi kutambua ni siri yake.
Pengine kuna wengine amewacha, ila wewe amekuchambua. Kuna wengine pengine kuzimu leo amewaacha, ila wewe amekutoa. Gharama yako mlilie mtawala. Atakapoingia hapa usishangae shangaa kama ameingia mwanadamu. Elewa anatembea na nafsi yako. Atakapoingia kwenye geti hapo anapita, tetemeka, anza kudai. Tambua anaingia na nafsi yako. Kwa yeyote atakayekuwa yuko tayari, utaisikia nguvu. Utakapokusikia nguvu, hiyo ndiyo hodi ya Zumaridi, hiyo ndiyo nafsi yako inakuja na nguvu, inatafuta hekalu lako izame. Acha mazoea, acha mazoea. Mwambie babu usinipite. Wazee wa kanisa, tulizeni akili. Yaani tusiwe na desturi kama ibada ambazo zimepita. Mzee, ujanja wa mwili achana nao. Hii ni hatari, ni hatari. Kwanza tujiulize sisi ni akina nani? Makosa ni sisi. Usipoabudu inavyotakiwa unahitaji kuhukumiwa, ila kwa rehema zake wote waliohudhuria hapa leo wote wanasamehewa na kurudishiwa nafsi zao. Dai, usimwangalie mtu, yani jitathmini wewe njia zako, ndipo utaogopa. Wewe jitathmini, umekosea wapi ndani ya mwaka uliopita, ndani ya mwaka huu. Wewe unajua, kila moja moja anajua kosa lake, pengine la uzinzi. Unazini na unatambua kwamba ni Mungu, hiyo ni dhambi ya tosha kukupeleka jehanamu. Pengine umenung'unika. Sasa nani ambaye uko salama? Pengine ulishawahi kukosea kusinzia kwenye ibada, pengine ulishawahi kuchelewa, hali unamtambua ni Mungu. Pengine utoe fungu la kumi wakati fungu la kumi ni sheria, unakula zote. Pengine unaabudu kibinadamu. Jitathmini, umlilie Zumaridi, mwambie nisaidie. Tafakari, mtumishi wa Mungu. Ukitafakari maisha yako na matendo yako, ndipo utaona umuhimu wa kumwomba Zumaridi akusaidie. Pengine umebeza wachungaji wanahubiri hapa, unasodoa sodoa, hiyo ni kosa la kukupeleka motoni. Maana aliyemsimika mchungaji ni Mungu, alimuona yeye anafaa kutumika. Pengine tulimsodoa Zumaridi aliyetuokoa, hilo ni kosa. Lilia nafsi yako. Hata Yesu aliwaambia wanawake wakati yuko msalabani walikuwa wanamlilia, akawaambia msinililie mimi, jililieni nafsi zenu. Huu ni wakati na kuandaa, lilia nafsi yako, ipokee. Utakapoipokea umekuwa salama, lakini ikishindwa kuingia umepotea milele na milele. Hata kama ungekaa hapa duniani, ukifa unaikuta gerezani kule, ili ikitolewa ukaipokea tayari, hata kama ungekatika tayari moto hautaingia, kwa sababu nafsi yako haimo kwenye moto. Amezitoa kwenye moto anazileta hapa, ile ikishindwa kuingia kwa mawazo, kwa mazoea, unakaa hapa kwa mazoea, umezoea ibada ikashindwa kuingia, anapita hapa anaingia, ukashindwa kuipokea, inarudishwa motoni. Ukifa unaifuata jehanamu. Huwezi ukaenda huku hata kama umeacha dhambi. Sasa hivi ile nafsi utaifuata kule. Hawezi akakupeleka kwenye hekalu la kusifu wakati nafsi yako iko jehanamu.
Imetolewa jehanamu kama leo, inarudishwa kwenye mwili, unaabudu nayo, unatembea nayo. Ukitoka kwenye mwili unatoka na maana nafsi yako haiko jehanamu. Hapo ndipo unaenda kwenye ufalme. Manabii mwambieni Zumaridi waguse. Wakina mama wenye watoto, achana na mtoto. Ukifanikiwa kuivuta ikakufuata, utaona leo hapa, utaona harakati na hizi zinaingia kwenye mili, utaona ishara. Akiingia tu hapa, wakati anazunguka kuingia hapa, tangu ameanza kuachilia. Atakayekuwa yuko tayari, tayari anakutana nayo mpaka anakuja kuingia kwenye madhabahu, umeshapokea nafsi yako. Mwambie Baba niguse, dai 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 dai. Mwambie Zumaridi usinipite leo, nisaidie babangu. Gharama yako ni kumlilia Zumaridi. Mwambie Baba, unapozuru wengine, nami Baba usinipite. Mbingu iko hapa, Mungu Baba yuko hapa kwenye madhabahu kwa ajili ya tukio hili la kufuta kesi, kwa ajili ya kufuta majina kwenye kitabu cha jehanamu. Mbingu iko hapa na itakuwa ina soti, itakuwa ina soti. Magavana wako hapa, wakina Ibrahimu wanaosimama langoni kusimamia hukumu wako hapa, wanaratibu na majina wameshuka nayo hapa. Leo ndio tunabadilisha ukurasa, kutolewa mkono wa kushoto na kuandikwa majina yetu mkono wa kulia. Inategemea ushawishi wetu. Mwambie Baba utakapoingia hapa nipokee. Mwambie Baba nisaidie, kwa akili yangu siwezi. Leo mlilie Zumaridi, vita ni kubwa. Mlilie Zumaridi, mwambie Baba nikumbuke kama ulivyomkumbuka Mama Junior. Ni mwingi wa rehema Baba, kama umetoa nafsi zetu jehanamu kwa gharama zako Zumaridi, naomba unisaidie niipokee leo. Naomba ingie ndani ya mwili wangu nafsi yangu. Lilia nafsi yako, nafsi ndio uhai, nafsi ndio fahamu. Roho bila ya nafsi haiwezi ikatenda jambo lolote iliyo jema. Sawa na mwili bila ya roho hauwezi kunyanyuka, hauwezi kupumua. Nafsi ndio uhai wa roho. Tunashindwa kushika sheria kwa sababu uhai wa roho ulikuwa umeshapunguzwa. Nafsi, roho ilitoka imebeba nafsi. Nafsi ndio uhai wa roho, ndio nguvu ya roho. Mwambie Baba, nafsi zinaangalia, hata sasa zinaangalia ni nani ambaye amefungua roho yake. Anayepokea nafsi ni roho yako. Hata sasa hivi zinaangalia, zimejipanga, maana zimeshaamuliwa na Mungu kwamba mnatoka jehanamu na kuzimu, mnawarudia wanadamu hawa wanaoongozwa na Zumaridi. Na yeye anapotoka pale kwenye madhabahu tayari ameshaziamuru kwamba nikikanyaga kwenye hekalu, kila nafsi ya mwanadamu iko ndani ya hekalu ichomoke ikamrudie, ichomoke ikamwingie. Anapotembea ameshaziamuru, inatambua nafsi kwamba ikichomoka Nafsi ya mtu haiwezi kakaa kwa mwanakwaya, inamtafuta, inamtambua mno mwenye nayo, inamtambua mno. Kama ni ya mzee wa kanisa amekaa karibia na nabii, inampita nabii, inamtafuta mzee wa kanisa, inamjua mno, haiwezi ikakosea. Ila shida ikikuta giza ndani yako, ikakuta usingizi, ikakuta hauna udai, inagonga mwamba, inarudi. Na ikirudi, inarudi kule ilikotoka jehanamu na kuzimu. Fungua roho yako, tafakari yako, sitafakari kwa kusinzia mzee. Dai kabisa, vua mwili, achana na mwili, wanakemea mwili, matendo ya mwili kemea, yakemee, yatakukosesha. Mwili ni mdanganyifu, hayawezi mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni yatambulika kiroho na mambo ya kimwili yatambulika kimwili. Usiendekeze mawazo ya kimwili, tachengana na mwaka. Pia mbele za Bwana roho, tulia mbele ya Bwana siku ya leo, tafakari mambo makubwa. Mbingu imesimama kwa ajili yako wewe, malaika wamesimama, malaika wa vita wamesimama kwa ajili yako, wanakulinda ili ufanikiwe kuipokea nafsi yako. Gharama yako ni kukaa rohoni. Mbingu iko hapa imetawala, bagavana wako hapa ametawala, malaika wa vita wakina Majenda, wakina Nakoli, wakina Jeremana wametawala juu ya hili eneo kwa ajili ya jambo hili. Ndio natazamia jambo gani analifanya mtawala. Tetemeka mwanadamu, hili jambo mpaka kuzimu inatetemeka, mpaka mbingu zimesimama, malaika wanatetemeka. Halijawahi kwako jambo hili vizazi na vizazi. Tuliza akili yako mwanadamu, sikia, tuliza roho yako, toka mwilini, toka mwilini, anza kutoka mwilini. Nabii, toka mwilini, anza kutoka mwilini. ZUMARIDI akutane na roho, mpokee katika roho, maana yeye sio moyo, yeye ni roho, yeye sio moyo. Jiandae kuvua mwili siku ya leo. Yeye sio moyo, yeye ni roho, na anatembea katika roho. Na moyo, usikae kwenye ibada ya leo katika moyo, utatengana na roho siku ya leo. Siku ya leo ni kubwa. Naiandaa roho yako, naiandaa roho yako. Ewe moyo, ewe moyo, Takiwa zibebwe na roho. Tuliza akili yako kwenye ibada leo. Tumetulizeni roho zenu na akili zenu. Waimbaji tulieni, tulieni. Zama rohoni, zama rohoni. Leo ni kitimtimu, leo ni kitimtimu siku ya leo. Tulia kabisa mbele ya Zumaridi. Mwambie Baba, wanijua vyema, nisaidie mwanao, bado una haja na mimi, nisaidie. Ibada ya leo akuguse, ibada ya leo akupe nafsi yako na ipokee. Ujiandae kwa ajili ya kupokea nafsi yako, ili uipokee, usikae katika mwili. Achana na mwili. Akiona Zumaridi roho yako imepondeka, tayari itakuwa ina kibali kupokea nafsi yako. Hilo ukikaa kwa mazoea na lenyewe utapokea. Ukikaa kwa mazoea na penyewe utapokea mazoea hayo. Hilo ukikaa kwa kupondeka, yeye anaona roho iliyopondeka na kutetemeka mbele zake. Ibada ya leo kila mmoja mmoja yampasa atetemeke na ajiulize yeye ni nani siku ya leo. Kaa tayari, kaa tayari. Ninaiandaa njia ya Zumaridi. Nina mambo mawili tu kwa sasa ya akili yake mwelekee Zumaridi na mlilia sikupita kwenye ibada leo. Nakwambia mwanadamu, ibada ya leo ukipitwa nafsi yako ikashindwa kuingia, basi itakuwa ni shida. Siku ya leo neema ambayo ameishusha hapa, dhamana Mungu akujalie neema ya kuipokea. Endelea kudai, endelea kudai, watu wote kabisa, dai, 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 dai. Hata wewe uliye mgeni mara ya kwanza, dai, dai. Huu ni msaada wa watu wote, dai. Kila mtu adai. Hakuna mtu ambaye hajawahi kukosea, hakuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi. Kwa unamlilia Mungu akusaidie kwenye ibada ya leo kupitia mtumishi wake Zumaridi akusaidie. Mwokozi wa maisha yangu, kwa akili yangu mimi siwezi, nisaidie Mungu. Kama umeamua kunitoa jehanamu na kuzimu, basi naomba unisaidie hata kuipokea nafsi yangu umdai. Sio kwamba anaiona roho yako imeendekeza tu mazoea, haina udai. Wewe unayepokea una uchungu, kila mtu ana uchungu. Akiangalia Mungu aone uchungu, unataka kuipokea nafsi yako, unataka kurudishiwa nafsi yako, na utapokea. Unapokaa kimwili hautasikia kitu chochote. Usiendekeze hiyo hali, ni mbaya, itakuponza. Na maana ukiendekeza hiyo hali, hata kama ingepita hapa mfalme Zumaridi, hautatetemeka wala hautashituka wala hautasikia kitu chochote, kwa sababu uko kimwili. Lakini Zumaridi ni kiumbe kinachotisha. Zumaridi ni nani kuikemea jehanamu nyamaze kimya? Kiumbe kama huyo, lakini akikukuta na mazoea, umemzoea kwa sababu unamuona kila ibada anasimama hapa, huo ni mwili. Roho waga haina mazoea, ila mwili ndio una mazoea.
Ila roho waga ina mazoea, na ndio maana ukikaa rohoni unaanza kutetemeka ukimwona Zumaridi. Ila ukiwa kimwili huwezi ukatetemeka, maana mwili hali yake ni mazoea. Unaona shida? Unaona mwili unatufanya mpaka anashika maiki hapa na kusogelea, hautetemeki wala ushituki, unakuwa tu kama mtumishi mwenzako amekusogelea. Wakati Zumaridi anakimbiwa na kuzimu, wakati Zumaridi wachawi akimwona wanakimbia. Zumaridi ni kiumbe cha ajabu, ila tunamzoea kwa sababu tumeendekeza miili. Hebu kemea mwili leo. Nakwambia leo, hata mtu ambaye waka hasikii, ukiufisha mwili, hakuna aliye juu ya Mungu aliyeumba mawe, aliyeumba uhai wako. Unapumua kwa sababu ya Mungu. Wewe ni nani hadi ushindwe kusikia nguvu? Unashindwa kusikia nguvu kwa sababu uko kimwili na umezoea. Mungu ameumba mawe, wewe mwili wako ni mkubwa mno kuliko yani mkubwa mno kuliko Kilimanjaro. Huyu Mungu anayetutoa jehanamu leo ameamuru milima iwepo na ikawepo. Sisi wenyewe tunapumua kwa sababu ya Mungu. Eti wewe eti unashindwa eti kusikia nguvu. Wewe umekuwa ni jiwe, hata jiwe linamtii Mungu, na ndio maana lilikuwepo. Mungu anayeleta mvua, anayebadili majira, majira yanamuogopa Mungu, hayapingi majira. Mwanadamu ni nani? Kama mvua inanyesha kwa majira yake, kama wanadamu wanazaa kwa majira yao, wanadamu wanakuwa kwa majira yao, wanyama wanazana kwa majira yao. Wewe mwanadamu ni nani mbele za Mungu? Usipoteke. Wewe ni nani? Nani anayetambua kukua kwake ni nani? Anayetambua kukua kwake. Wewe mwanadamu uliyehudhuria ibada leo, wewe ni nani usitetemeke mbele ya Mungu aliyekupa pumzi? Wewe ni nani? Kwa tunapomzoea Mungu tunashindwa kupokea, na ndio maana hata ibada ya leo tukizoea tutashindwa kupokea kama zile ibada ambazo zimepita. Tulikuwa tunashindwa kupokea kwa sababu tumemzoea mpaka tukamwona kama mwanadamu. Hata kama anashika maiki hatutetemeki, kwa sababu tumemzoea, naona kama shangazi. Utashindwa kweli kupokea kwa sababu umeshazoea. Ila tunamwabudu Mungu anayejua hatima yako ya kesho. Angalia, yeye amejua kwamba sisi tulikuwa tumeshahukumiwa, lakini sisi tulikuwa tunaishi bila ya kujua, alafu tunacheza na kiumbe kama hicho. Hata sisi ile akiba hatukutambua. Tuliishi vizuri, tumeendelea kuoana, tumeendelea kuzaa, tumeendelea kulala na kuamka, hakuna aliyekuwa anajua yuko motoni. Lakini hiki kiumbe kinachotuongoza kimetutaarifu na habari. Usiwadanganye mwili, tayari imeshahukumiwa. Hata wewe ni nani usitetemeke? Una roho gani wewe? Wewe roho yako ikoje isitetemeke juu ya kiumbe kama hicho? Kinatambua miaka mbele ijayo kuna tatizo gani? Wewe ni nani usitetemeke mbele za Mungu? Kwa nini wachawi wako naogopa hata kuishi na wachawi? Mchawi na Mungu nani mkubwa? Nani wa kuogopwa? Kwa nini mnaogopa hata kuishi na watoto wenu wachawi? Kwa nini usimwogope Mungu?
Mazoea, mchawi unaogopa kuishi naye kwa sababu hujamzoea. Zumaridi ni kiumbe cha ajabu. Sisi ni akina nani tusimwogope Mungu? Sisi ni akina nani? Wewe una roho gani? Wewe una roho gani? Wewe una roho gani? Umeumbwa? Wewe roho yako iko wapi? Usitetemeke. Wewe ni nani? Unapumua kwa uwezo wa Mungu. Wewe ni nani? Usitetemeke mbele za Mungu. Na yeye anasema anakaa juu ya roho inaposikia neno na kupondeka na kutetemeka mbele zake, anaifufua roho hiyo. Damini yuko mlangoni anakuja. Majira yanawadia, majira yanawadia. Majira yamewadia, mwanadamu nabii, majira yamewadia. Mitume, majira yamewadia, mzee wa siku kuingia ndani ya hekalu lake takatifu akiwa amepakata nafsi ya kila mmoja. Waimbaji wote, wazee wa kanisa, wana ofisi, kaeni rohoni, majira yanakaribia, majira yanakaribia. Wewe utakaye kutona zunguka zunguka, haujakaa kwa utulivu. Zama rohoni, zama rohoni, mwambie Baba, nisaidie leo, nisaidie Bwana wangu, kwa akili yangu ya kibinadamu sitoweza. Wewe ndio msaada pekee, wewe ndio kimbilio langu Zumaridi, na wewe ndio ngome yangu, na wewe ndio ngao yangu. Yeye ni mwingi wa rehema, tena amejaa neema. Atawatazama watu kama hao wanaotetemeka mbele zake wasikiapo neno lake. Watu kama hao anawataka, watu walioachilia roho zao, anawataka watu kama hao, anawataka watu kama hao siku ya leo, wanaomhitaji, wanaomhitaji siku ya leo, anawataka watu kama hao. Ifungue roho yako kwa ajili ya kupokea kile anachokileta ufalme. Ikatae roho ya kutokutetemeka, hiyo ni roho mbaya. Kemea hiyo roho, ni mbaya, inakukosanisha na Mungu. Kama hutamwogopa Mungu, unamchukulia kama mwanadamu, yaani unamwona kama yeye na yeye na yeye kama wewe, hautaweza kujitofautisha. Ila ukitetemeka ndipo utajitofautisha kati ya mwili wa Zumaridi na mwili wako, na atakapopita mbele yako utatetemeka sana. Tuliza akili yako, mbingu imenyamaza kimya kwa ajili ya tukio hili. Na sasa Mungu Baba na magavana na Zumaridi wa dunia na wa mbinguni wako mezani, wanaangalia roho inayotetemeka, inayotoa ishara, inayotoa ishara ya kupondeka. Wanahamisha majina, wanahamisha majina, wanahamisha majina, wanatoa kushoto. Maana yeye roho zetu anazitambua mno, anajua mno.
Kuchomoka, zinaanza kuwatafuta wenye nia, zinaanza kuwatafuta wahitaji. Utaona tu, utasikia zinaingia kama mshale, zinaingia kama upepo, zinaingia na nguvu, zinaingia na upepo kama mshale wa moto. Iruhusu roho yako kutetemeka mbele ya Zumaridi. Toa roho ya jiwe, toa roho ya jiwe, toa roho ya jiwe, mwambie Zumaridi akutoe roho ya jiwe. Hilo ni jiwe, toa roho ya jiwe, toa mwamba wa kiroho ulioujenga wewe wa kutokusikia nguvu ya Mungu. Toa hilo jiwe, mwambie Baba, pasua mwamba huo. Zumaridi ya Bwana, pasua, pasua Baba, ili upate mlango wako pita siku ya leo. Yeye anayeweza mambo yote na atakutia nguvu siku ya leo. Siku ya leo, dai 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 dai, kila mtu ajipeleleze. Unahitaji msaada siku ya leo. Wewe uliye nabii na Zumaridi, wewe uliye mwimbaji na mwombaji, wewe uliye mchungaji, wewe uliye mzee wa kanisa, wewe uliye mwana ofisi, wewe uliye mtume, mlilie Baba kwa kusaidia siku ya leo. Ametoa neema, ametoa neema ya bure siku ya leo. Mwambie akugusa kupita siku ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Ninaisikia sauti ya Bwana, ninaisikia sauti ya Zumaridi inawaita, inawaita siku ya leo. Ukikaa rohoni utaisikia sauti inaitwa. Hata waitwa wazee wa kanisa, pokeeni nafsi zenu. Manabii, pokeeni nafsi zenu wakati anatembea. Watoto, pokeeni nafsi zenu. Baba tusaidie wana Baba. Ita